Serikali ndio chombo cha chama kutekeleza ilani, yale ambayo chama imewaambia wananchi, sisi ndio tunatekeleza. Kwa kifupi, Mheshimiwa Katibu, ndani ya miezi hii 10 kwa muda ambao nimekuwepo hapa, nikwambie tu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana. Nikisema upande wa sekondari, tumefanikiwa kujenga sekondari mpya mbili. Shule ya msingi tumefanikiwa kujenga shule za msingi mpya pia mbili. Kwenye vituo vya afya kutoka serikali kuu tumetengeneza kituo cha afya Pangani zaidi ya milioni 450, lakini kwa mapato ya ndani tuna kituo cha afya Kongowe tumetengeneza. Tumefanikiwa kuwa na zahanati mbili, nafikiri tuna zahanati ya Saheli na kituo halmashauri tunajumuisha jina. Kwa hiyo niseme kwamba utekelezaji wa ilani unaenda vizuri, au ni machache, lakini ulipokuja ulisema tuna kero za wananchi lazima tuzifanyie kazi. Toa mifano miwili. Nilipokuja hapa wananchi wa Mwanalugali A na Mwanalugali B walikuwa na shida ya maji karibu miezi 7. Tumefanikiwa kutafuta milioni 700, na hivi ninavyoongea hapa nimepigiwa simu na wananchi kule kwamba wanashukuru kwamba wamepata maji sasa hivi Mwanalugali maji yanatoka. Cha mwisho, umezungumzia sana utendaji kwenye matokeo. Natoa mfano mmoja kwa sababu hatuko eneo langu ambalo pia ndio ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa jirani hapa tuna kituo cha afya cha mkoani. Mheshimiwa Katibu, wakati tunaingia hapa kituo cha afya kwenye duka la dawa tulikuwa tunakusanya milioni 1.7 kwa mwezi, lakini tukafanya kazi kubadilisha mifumo na watu. Sasa hivi ninavyokuambia tunakusanya milioni 18 kwa mwezi. Na kwenye upande wa cash, malipo ya papo kwa papo hapo kwa kituo cha mkoani tulikuwa tunakusanya milioni 6, Mheshimiwa Katibu, sasa hivi tunakusanya milioni 24. Kwa hiyo ni mifano michache ya kuonyesha kwamba uongozi una nafasi kubwa ya kubadilisha mambo. Lakini pia wengi wanaifahamu barabara ya Tamko Makinga, tumesha saini, Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya bilioni 17, tunajenga Tamko Makinga. Lakini pia kwa upande wa fidia, kwa juhudi za Mheshimiwa mbunge kuwasemea wananchi wake, tumesha saini milioni 5, tunaenda kulipa fidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, hayo ni machache ambayo nimesema nigusie. Nafikiri Mheshimiwa mbunge yupo atakuja kusema kwa mapana. Kwa upande wa chama na serikali, mahusiano yetu ni bora sana, tunafanya kazi vizuri. Ofisi ya DC, ofisi ya Mheshimiwa mbunge na ofisi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni ofisi moja. Ukimwona Mheshimiwa mbunge umeona mimi, ukimwona Mama Nyamka umemwona DC. Ajenda yetu ni moja na sisi ni timu moja, kama ilivyo Kibaha moja.
Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa na unyenyekevu nikiri ushirikiano mzuri na wenye tija kati ya ofisi ya mbunge, chama na serikali kwa maana ya ofisi ya DC. Sisi wote tunaona matokeo yake kwamba tunashirikiana vizuri na Mungu azidi kubariki ili tujenge Kibaha yetu. Ndugu mgeni rasmi, kazi ya utekelezaji wa ilani imeendelea kufanyika kwa ufasaha, na nichukue nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais. Hakika ni rais msikivu, lakini ni mama ambaye hata mimi nimeshuhudia akitafuta na kuleta, na ndio maana miradi mingi ya maendeleo hususan katika sekta za afya, elimu, miundombinu na umeme zimekwenda kwa kasi sana katika kipindi hiki. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais. Ni kweli kwamba kwa ajili ya maendeleo na kuongezeko kubwa la wakazi katika mji wetu wa Kibaha, changamoto haziwezi kuisha kabisa, kwa sababu kila zinapomalizwa katika hatua fulani zinazaliwa nyingine kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya kupanuka kwa mji wetu. Lakini kwa uchache tu nizungumzie kuhusu upande wa afya. Tumeendelea kufanya vizuri sana. Katika kipindi cha 2023 tumejenga jumla ya vituo 6 vya kutolea huduma za afya ambapo vimejengwa kwa jumla ya bilioni 2.236 kwa fedha za mapato ya ndani na serikali kuu, ambapo viko katika hatua mbalimbali na vingi vimekwisha kamilika Na kuna mchanganuo wa fedha hizi jinsi ambavyo zimetumika katika vituo mbalimbali. Kwa mfano, hospitali ya wilaya Lulanzi milioni 800, kituo cha afya Pangani milioni 250, milioni 250 ujenzi wa jengo la wazazi na upasuaji kufungulia watoto kule Pangani, lakini kituo cha afya Kongowe milioni 850, lakini zahanati ya Sofu milioni 200, lakini milioni 91.9 ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje zahanati ya Mwanamgani, hii kwa wafadhili wa TASAF na mfuko wa jimbo ulichangia milioni 2.45. Lakini katika hiyo 2023, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetumia jumla ya bilioni 3.183 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, vifaa tiba na ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya. Jumla ya milioni 300 ilinunua vifaa tiba kwa ajili ya vituo vitano vya kutolea huduma ya afya. Mfano, zahanati ya Saeni ilikuwa ni milioni 16.6, zahanati ya Mkuza milioni 16.6, hospitali ya wilaya Lulanzi vifaa vya kinywa na meno milioni 100, na kituo cha afya Pangani vifaa tiba na vitenganishi milioni 150. Jumla ya zahanati nne Sangani, Mkuza, Boko Timiza na Saeni zimefunguliwa na kuanza kutoa huduma. Hivi karibuni tunaendelea kufungua utoaji wa huduma za afya katika kituo cha Kongowe, kituo cha afya Pangani na zahanati ya Sofu na Ugali tunaendelea. Aidha, jumla ya milioni 187 zimelipwa kwa ajili ya ununuzi wa gari la wagonjwa, na tulitegemea gari hili lingekuwa hapa mwezi Septemba, lakini tunategemea kwamba aidha mwezi wa 10 kabla mwezi wa 11 kama kila kitu kilivyopangwa itakuwa limefika. Lakini kwa upande wa elimu tumepiga hatua kubwa, na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika fedha kidogo za mfuko wa jimbo zinazokuja kila mwaka, zaidi ya 89% ya fedha hizo zote tumezipeleka katika elimu, tukitambua changamoto tuliyonayo kubwa katika elimu, lakini lengo kubwa ni kushirikiana na wazazi katika kuanzisha shule hizi. Kwa hiyo zaidi ya 89% ya fedha zote za mfuko wa jimbo niliamua kuzielekeza katika elimu ili kushikana mkono na wazazi na wananchi. Katika fedha maendeleo, ujenzi wa shule za msingi, jumla ya shule 9 za msingi zilijengwa katika kipindi hicho 2025/25. 15/25. Shule ya msingi Mkombozi, Saeni, Miembe Saba A, Kalabaka, Muheza, Sofu, Madina, Koleji na Zegereni. Kwa sasa tunatarajia kujenga shule mpya ya msingi kule Zimbabwe na Poledina tunafanya mazungumzo kupata maeneo katika maeneo mengine katika kata zetu. Ujenzi wa shule ya sekondari, jumla ya shule 5 za sekondari zimejengwa katika kipindi hicho. Kidimu Sekondari, Mzwaza Sekondari, Picha Ndege Sekondari, Msukusuku Sekondari, Koka Sekondari, na sasa ujenzi wa shule mpya ya sekondari Mkuza umekwisha kamilika. Lakini vile vile kata ya Pangani tunajenga shule ya sekondari katika bajeti ya mwaka huu. Tunatarajia pia kujenga shule mpya ya sekondari kwa Mfipa pale karibu na shule ya msingi Muungano. Aidha, serikali inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya madawati, samani nyinginezo, na kama nilivyokuambia Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko wa jimbo pamoja na mimi binafsi nimeendelea kufanya jitihada za kuondoa kero ya uhaba wa madawati. Hivi karibuni kwa juhudi zangu binafsi tumegawa madawati 50 ya katika shule kwa ajili ya shule ya sekondari, na Mungu akipenda tarehe 12 mwezi huu, kwa maana kesho kutwa, tutagawa madawati 100. Hii inatokana na juhudi za mbunge kwa ajili ya shule za msingi. Kwa hiyo ni jitihada ambazo tunaendelea kufanya kuondoa tatizo la madawati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia fedha za ambazo ni 1.284 bilioni tumejenga shule mpya ya msingi Kongowe milioni 475, kujenga shule mpya Mwembe Saba milioni 475, na miradi mingine ni pamoja na ujenzi wa madarasa mawili ya vyoo na matundu maili moja, shule ya msingi maili moja, ujenzi wa madarasa matatu matundu ya choo shule ya msingi Kidini, lakini ujenzi wa madarasa mawili ya vyoo na matundu shule ya msingi Susu, ujenzi wa madarasa mawili ya vyoo na matundu shule ya msingi Jitihada, ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Koani, na ujenzi wa madarasa shule ya Kongowe, lakini vile vile Lakini vile vile tumekuwa na ujenzi wa madarasa katika shule ya Kongowe ambayo ni milioni 180, ambayo milioni 20 ujenzi wa darasa shule ya msingi Kongowe, milioni 40 ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Msukusuku, milioni 40 ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Miembe Saba, milioni 40 ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Mbwawa, milioni 40 ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Kibaha. Ujenzi wa nyumba ya walimu kwa milioni 110 kwa maana milioni 55 shule ya msingi Mbwawa na milioni 55 shule ya msingi Vikawe. Ukamilishaji wa maboma milioni 196 kutoka eneo la Zahuti, shule ya msingi Muheza maili 1 na shule ya msingi Zegereni, ni shule ya msingi Juhudi Vikawe na shule ya msingi Viziwaziwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa barabara tumeendelea kufanya kazi kubwa. Tumeendelea kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Tamko Mapinga, na kama ulivyosikia kwa DC tayari bilioni 5 ambazo tuliziomba kwa ajili ya kutoa marupurupu ya fidia tayari zimekwisha patikana. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa maana ya Tamko Mapinga unaendelea vizuri. Barabara kwa Matias Mtangani na yenyewe inaendelea vizuri. Barabara ya Chandege Sofu mpaka Boko inaendelea vizuri. Barabara ya Madafu Vale Misugusugu inaendelea vizuri na pita katika eneo letu la viwanda. Lakini barabara ya Kanita Mwendapole, barabara ya zamani, tunaendelea na ujenzi na uboreshaji wa barabara hii ikiwa ni mkombozi wakati tunapopata jambo katika barabara kubwa kama nilivyoiomba serikali, na nashukuru vitu vinafanyika. Lakini tunatarajia kujenga barabara ya Expressway ambayo itatoka Kibaha mpaka Morogoro na hatimaye Morogoro Dodoma. Hii ni kwa njia ya serikali pamoja na sekta binafsi ambayo mashauriano na mipango ya kusaini mikataba inaendelea. Lakini tumeendelea kuweka taa za kuongoza magari katika mji wetu. Mpango wa 2025 tunaongeza kilomita 1 ya lami barabara ya Sofu, tunaongeza 0.5 kilomita ya lami barabara hospitali ya wilaya. Lakini ambapo awali Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hospitali ya wilaya kwa changamoto kubwa, kuna fedha ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais milioni 500.